Machache niyasemayo, hadi huu wakati mimi nimekupenda kwa dhati, nikubali niwe wako, nitajiita mwenye bahati.
Nimeelewa dhiki, naomba niwaishe mzigo. Tajiri ni mkorofi, anasubiri migo migo, na kila nikichelewa mwenzangu napata kipigo. Nasaka na dumba, jua na mvua kwa mpigo, nimeongea mengi.
So chama inafanya kazi gani? Niwe kama ndimbo hapo. Wewe nani hajavaa viatu? Wewe.
Shapanga watu.
Sio chama unakuwa kama ndimbo. Mapala.
Bwana, klabu ya TP Mazembe kama unavyoiona hapo inapiga tizi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Young Africans hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kama ambavyo unaona hapo tizi linaendelea la Englebert Mazembe.
Yeah, Shash.
Yes, mtazamaji wa Kawabwe Sport, mbele yako ni nyota wa TP Englebert Mazembe wakifanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao dhidi ya Young Africans, mchezo ambao unaenda kupigwa kesho kwenye dimba hili hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wawili hawa kwa mara ya mwisho kukutana hapa, Young Africans alipata ushindi wa bao 3-1, na kesho inaendelea kukutana kwenye michuano tofauti. Hii ni kuwa ni CAF Confederation na hii ni CAF Champions League.
Patrick. De ce côté, Patrick.
Hao wote ni nyota wa TP Englebert Mazembe kwenye msimamo wakiwa nafasi ya tatu wakiwa na alama 2, huku Young Africans akiwa na alama 1 nafasi ya 4. Mchezo ambao uliotamatika wa pale Lubumbashi, Young Africans walitoa sare ya bao 1-1, na kesho tena wanaenda kujiuliza.
Olobi na Swahili ya bien. Hein? Nga nayebi ya moke ya lingala ya monene. Ah, ça va. Tokoloba biso.
3-2-1.
Bwana, klabu ya TP Mazembe kama unavyoiona hapo inapiga tizi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Young Africans hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kama ambavyo unaona hapo tizi linaendelea la Englebert Mazembe.
Yeah, Shash.
Nikasema yes. Yes, mtazamaji wa Kawabu Sport, mbele yako ni nyota wa TP Englebert Mazembe wakifanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao dhidi ya Young Africans, mchezo ambao unaenda kupigwa kesho kwenye dimba hili hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wawili hawa kwa mara ya mwisho kukutana hapa, Young Africans alipata ushindi wa bao 3-1, na kesho inaendelea kukutana kwenye michuano tofauti. Hii ni kuwa ni CAF Confederation na hii ni CAF Champions League.
Patrick. De ce côté. Patrick.
Hao wote ni nyota wa TP Englebert Mazembe kwenye msimamo wakiwa nafasi ya tatu wakiwa na alama 2, huku Young Africans akiwa na alama 1 nafasi ya 4. Mchezo ambao uliotamatika wa pale Lubumbashi, Young Africans walitoa sare ya bao 1-1, na kesho tena wanaenda kujiuliza.
Olobi na Swahili ya bien. Hein? Nga nayebi ya moke ya lingala. Eh, ya monene. Ah, ça va. Tokoloba biso.
Kwa chama afanye kazi gani? Niwe kama ndimbo hapo. Wewe nani hajavaa viatu? Wewe
Panga
sio chama unakuwa kama ndimbo.
Bwana, klabu ya TP Mazembe kama unavyoiona hapo inapiga tizi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Young Africans hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kama ambavyo unaona hapo tizi linaendelea la Englebert Mazembe.
Yeah, shash.
TP Mazembe Wolves Lubumbashi kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea Yanga kesho
Nikasema yes. Yes, mtazamaji wa Kawabu Sport, mbele yako ni nyota wa TP Englebert Mazembe wakifanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao dhidi ya Young Africans, mchezo ambao unaenda kupigwa kesho kwenye dimba hili hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wawili hawa kwa mara ya mwisho kukutana hapa, Young Africans alipata ushindi wa bao 3-1, na kesho inaendelea kukutana kwenye michuano tofauti. Hii ni kuwa ni CAF Confederation na hii ni CAF Champions League.
Patrick. De ce côté. Patrick.
Hao wote ni nyota wa TP Englebert Mazembe kwenye msimamo wakiwa nafasi ya tatu wakiwa na alama 2, huku Young Africans akiwa na alama 1 nafasi ya 4. Mchezo ambao uliotamatika wa pale Lubumbashi, Young Africans walitoa sare ya bao 1-1, na kesho tena wanaenda kujiuliza.
Olobi na Swahili ya bien. Hein? Nga nayebi ya moke ya lingala. Eh, ya monene. Ah, ça va. Tokoloba biso.
3, 2, 1.